Baada ya uchaguzi wa tarehe ile 25 Oktoba, yako mambo mbalimbali ambayo yamefanyika. Tukianza na mtaa ule pale kwa Disewa wa kata ya Kwenjugo, tumeweza kuingiziwa shilingi milioni 13,500,000 kwa maana ujenzi wa vyoo pamoja na kumalizia madarasa mawili ambayo yalijengwa kwa nguvu za wananchi. Lakini hali kadhalika tukapata shilingi milioni 40 tukajengea madarasa mawili mapya ambayo yanapendeza na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini hali kadhalika mtaa wa Bwira tunao ujenzi wa zahanati ambao tayari tumetengewa shilingi milioni 50 na ujenzi tumeshaanza, tumeanza na nguvu za wananchi, hatimaye tunaendelea na hizo milioni 50 kwa maana ya kukamilisha. Lakini mtaa huu wa Bwira tunao sekondari ya Kwenjugo ambayo tumeingiziwa shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa darasa jipya pamoja na milioni 12,500,000 kumalizia darasa ambalo limejengwa kwa nguvu za wananchi. Lakini halikadhalika umeme pamoja na skimu za maji zimeongezeka na tumepata miradi minne kwa maana ya Kwedisewa pamoja na Bwira ya kuongeza nishati ya umeme, pamoja ikiwa na kisima kirefu ambacho kitachimbwa hivi karibuni. Mtaa wa Ngugwini tunajenga shule ya msingi pale Kilole, madarasa 4 na ofisi. Lakini hali kadhalika tumejenga vyoo vya thamani ya milioni 58 pale Ngugwini. Tuna darasa moja na ofisi za walimu tunaenda kukamilisha. Lakini mtaa wa Andama tumeweza kuchimba msingi wa madarasa 4 na ofisi ya shule ya sekondari ya Mapinduzi na kazi inaendelea.
Dakika moja ya mwisho.
Lakini hali kadhalika kule kwa Digongo tumepewa milioni 40 ya kukamilisha ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi, na halmashauri imechangia shilingi milioni 4 kwa maana ya kukamilisha darasa ambalo lilijengwa kwa nguvu za wananchi, na kutakuwa na kisima kikubwa cha maji ambacho kitagawanya maji kwa kilomita 10 kwa pande zote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Miradi ya umeme tumepata kwa maana ya kila mtaa na kadhalika na kadhalika, zikiwemo barabara. Kwa sababu ya muda nadhani na tuko wengi, naomba kwa
Asante Kwenjugo. Anayefuata Mabanda, twende chapchapu, dakika 3, nimekamata saa. Itasomeka vilivyo, twende.